Hi guys, karibu sana ndani ya Football Fans Clan, channel ya pekee hapa Kenya ambayo huangazia tu hisia, mbwembwe na maoni ya mashabiki wa soka kila baada ya mechi kubwa. Iwapo mazee unaitazama hii Fans Clan kwa mara ya kwanza, sina kuomba tu usisahau kusubscribe, kulike na kushare. Pia comment yako itakuwa muhimu sana. Shukran. Nde, wewe kama observer, mechi ya leo Arsenal inamtoa Chelsea kwa kumfunga takriban mabao 4-2. Game umeonaje?
Okay, itabidi tu niseme congratulation kwa mwenye amewin. Lakini kosa ni what Garnacho alisema before hiyo game. If Manchester United can beat Arsenal, ati Chelsea can do it perfectly. Hey, perfectly na unaona venye kocha ameanza. Anaweka defender karibu 10 kwa uwanja. Alafu unaanza na nani anaitwa huyu striker anaitwa nani? Ajielewi. Ajielewi. Na unataka kufunga Arsenal. Uko nyuma 3-2, one goal down na unatafuta bao, unaweka defenders wengi kuliko hata Chelsea venye walikuwa wanacheza hii game, hawana moral. Ni kama hawakuwa wanataka kucheza hata hii kitu. Juu Chelsea yenye nimejua si hii yenye imecheza. Ingekuwa kikombe kubwa, wange challenge Arsenal. Juu unajua hii football pia ni fun. Juu wameona Arsenal imekaa karibu more than 60 years kuona hii kikombe. Si hata hao waende wa celebrate. Kwani mtu akikupea hii ng'ombe yangu ndama, enda ulee. Kifaulu ni sawa, usipofaulu pia ni sawa. Chelsea wako sawa. Kuacha hiyo kikombe, hakuna haja kuchukua kikombe na jirani yako anakufa njaa. Hey, mimi.
Arsenal this season they are somehow different. Kwa kila competition wanaweka bidii fulani yenye hatujawazoea nayo the previous season. Wamekuwa concentrate maybe kwa kitu kama EPL, Champions League, but this time in all competition they are serious. Wanaingia finali wakingojea either City na Newcastle. City hayuko vizuri, Newcastle pia hayuko vizuri. Do you think this is the time Arsenal itachukua hii kitu baada ya muda mrefu?
Okay, Arsenal wako finali. Mimi kama Nde nasema na siogopi. Kama lazima Arsenal wabebe hii kikombe, juu Man City ndio wataenda finali, then hiyo combination ya Man City itakuwa Man City United combine against Arsenal. Wako finali, hatujakataa. Juu hii Man City yenye tumejua hii wakienda na hao vijana. Ai, unasikianga ile ati Chelsea, ati Inter Milan walipigwa tano, ndio hii inakuja, na hatutaki hiyo aibu. Kitu yenye wanajaribu, tunajaribu kuzuia hiyo aibu yenye nini Inter iliwekwa kwa finali ya against PSG. Yani very stupid game, unapigwa game nini bao 5 kwa finali kama nani? Na we unaona venye hao vijana wako thirsty of blood, ni kama mwenye unajua ukiwa Illuminati they say that we are thirsty of blood. Now Arsenal, they are thirsty of trophy. Arteta hajaibeba kikombe yoyote as a manager, as a player, eh? Sasa he is thirsty, hata atatumia juju yoyote ili abebe kikombe. Sasa mimi naona juu huwezi niambia ati maybe Arsenal watakutana na Newcastle ama ni Arsenal against Man City. Na mi kitu yenye namwambia Pep Guardiola, ujipange. Mimi nimekwambia, nilimwambia watu wa Chelsea, Arsenal si timu ya kupigia tikitaka. Tikitaka atakulemea. Arsenal, there are three ways of playing. Kipa anza mpira katikati, wing inarudi huko katikati, wamechanganyikiwa, goal. Utajikuta wamejifungia mwenyewe, ama pressure iko juu, Zubimendi anapeana wrong pass. Hey, sasa ukienda tikitaka, mimi possibility ya Arsenal kubeba hii kikombe nimewapea 65%, lakini hiyo ni possibility nimewapea, but roho yangu ndani mimi nasema tu kweli, sitaki Arsenal wabebe hii kikombe. Tutakaa wapi? Hey. Yes, watabeba. Possibility wako na winning percentage of 65 juu they are thirsty of trophy. Ukiangalia Mr. Ronaldo wamekaa. Hey.